Kuna watu wanaitwa waangalizi na kuna watu wanaitwa walinzi. Waangalizi na walinzi. Mungu ameweka hawa watu makusudi kabisa, kila mtu kwa kusudi lake. Sasa mimi hapa nitawasema, sitaogopa kwa sababu hamnilipi, sitaonea aibu. Na ukijijua huko hapo, jiambie tu nitabadilika. Kimya kimya tu jiambie tu nitabadilika. Kuna watu wanaitwa waangalizi na kuna watu wanaitwa walinzi. Ni muhimu kuwafahamu hawa watu. Kwa Kiingereza tunawaita watchers and gatekeepers. Watchers ni watu gani kwa Kiswahili? Waangalizi. Alafu gatekeepers, walinzi. Mungu ameweka hawa watu makusudi ili mambo ya kiroho yaweze kwenda. Mambo ya kiroho yanakuwa magumu kwenda kwa sababu ya hawa watu kuto kutimiza wajibu wao vizuri. Kila sehemu ambako Mungu anataka kutawala, haweki tu wahubiri peke yake, haweki walimu wa neno peke yake. Moja ya watu ambao Mungu anaweka ni hawa waitwao waangalizi na walinzi, watchers and gatekeepers. Majukumu ya watchers ni yapi? Watchers kazi yake ni moja, ananusa hatari kutokea mbali, alafu anapasa sauti, jamani, itakuwa hivi, itakuwa hivi, msipofanya hivi itakuwa hivi. Ndio majukumu yao. Akiona uzinzi makanisani hawezi kunyamaza, atakuja atakemea, kwa sababu ni nani? Ni watcher. Kazi yake ni kuangalia wapi pako sawa, anasema. So anaweza akawa hayupo kwenye hilo kanisa, yuko kwenye chumba chake huko, Mungu akampa ujumbe, tembea na ujumbe huu tu, atatembea nao. Kwa kipindi tulikuwa tukianzisha ujumbe hapa, unasikia Tanzania nzima watu wanaanza kufundisha. Na nasema kabisa, nafungulia mlango wa watu kufundisha kuhusu fungu la 10 nikiwa hapa Morogoro, alafu taisikia duniani. Nasimama hapa nafundisha kanisa dogo hivi hivi, nafundisha kuhusu fungu la 10. Baada ya muda nasemaje? Nimeruhusu wengine wafundishe. Utasikia kila Jumapili fungu la 10, mitandaoni fungu la 10. Nikinyamaza huku na huku amenyamaza. Why? I'm a watcher. So mimi ni watcher, napokea ujumbe huko na uleta hapa, unasambaa nchi nzima inazungumzia huo tu. So kazi ya mwangalizi ni nini? Ni kunusa hatari, ni kufunuliwa jambo na kuja kulizungumza. Kazi yake ni hiyo. Huyu mtu hahitaji ajulikane, hahitaji umaarufu, hahitaji maiki, anahitaji kukaa karibu na Mungu asikie, na akisikia anakuja alikoambiwa akaseme, anasema, akimaliza anaondoka zake. Hahitaji umtambue, umpigie makofi, umwalike kwenye makongamano, hahitaji. Huyo ni nani? Watcher, mwangalizi. Kuna watu ambao ni mawatcher, hawatambuliki na watu wengine, mpaka na wewe uwe na aina fulani ya kiwango ndo mtambue watcher. Kuna brother wetu mmoja anaitwa Epafra, kanisa lake mwenyewe halimtambui. Yaani Epafra ni mshirika katika kanisa, lakini kanisa lake halimtambui. Ilibidi mtu mwingine, our brother Apostle Paul, aje amtambulishe mshirika mwenzetu, aseme kaka yetu Epafra mpendwa, mhudumu pamoja na sisi, akiwa sirini huko akituombea. Tafsiri yake ni kwamba mambo yanaenda mjini kwa sababu ya Epafra ambaye ni nani? Ni watcher. Watcher ni nani? Yule ambaye anaona maovu na hanyamaza, anakemea. Kwake mauti haogopi, kwa sababu yeye kuishi kwake ni Kristo. So watcher anaweza akaja hapa, anajua kabisa ninyi mnashandarize, mnaimba vizuri, akaja akasema kanisa lote ni wazinzi. Mtamgeukia, we na upako wote huu. Jamaa yeye akiona kwa mfano kama mchungaji ni mzinzi, anajua kanisa lote, kwa sababu kama baba yenu ameoza anawalisha nini? So akija hapa ni kukemea uzinzi tupu, utamchukia kwa sababu sio mzinzi, ila yeye anakuambia wote ni wazinzi. Tumefanya nini? Mnakunywa maziwa yaliyogoshiwa. Ni kazi ya nani hiyo? Watcher. Kwenye lugha nyepesi sana ya kawaida, nyewe huko mnawaita wainjilisti. Kwenye lugha nyepesi ya chini mnawaita wainjilisti. Ni nani ambaye akikemea maovu kwake ni sawa, watu washangai? Akikemea maovu ni nani? Ni mwinjilisti, si ndio? Kumbe hao kwenye ulimwengu wa roho ni mawocha, watu wazito. Yeye anashinda na platform kivile, sio ni mkutano mkubwa, yeye anatumwa tu, nenda Katavi. Kifika Katavi piga ujumbe huu wa uchawi. So atapiga uchawi, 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 atakanyaga, kimaliza amepotea. Haumsikii tena. Na kuna mawochers wengine hautakuja kumuona. Akija huko katikati yetu ni mtu wa kawaida sana. Mchimbe rohoni, utaelewa uzito wake. Hawa mawatchers wamegawanyika pia, lazima uelewe. Kuna mawatchers wa kiuchumi, mawatchers wa kiuchumi, waangalizi wa kiuchumi. Kazi yao ni kusupport kazi ya Mungu. Hatujamgusia bado mtu anaitwa gatekeeper, tuko kwa watcher huyu hapa.
So hawa waangalizi pia wamegawanyika. Kuna waangalizi kwenye eneo la uchumi. Mtumishi huyu kazi yake ni kuangalia ni wapi fedha inahitajika kwa ajili ya injili, anapeleka. Naye ni watcher. Hahitaji mic, hahitaji madhabahu. Yeye akijua unahubiri injili, umekwama wapi? Sehemu fulani, achukua fedha anakupa. Ni mwangalizi wa kimungu kwenye eneo gani? La uchumi. So upungufu wowote ukipatikana, yeye ndo nafasi yake ya kusolve. Huyo naye mnamuita mtumishi, lakini mbingu zinamtambua kama watcher kwenye eneo la uchumi. Achilia mbali wale ambao wakitaka kutoa wanakuja hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe kanisa, haleluya, na wimbo Bwana umetutendea sisi twakushukuru, na waahidi 50,000, Mungu akinisaidia leo napunguza 10,000. Achana na hao, hao sio mawocha, hao ni wakereketwa wa injili. Anatamani kumtolea Mungu lakini uwezo ni mdogo, kwa hiyo ana support. Wote ni watu ambao tayari wamesha shiba, hela wanayo. Yeye shauku yake ni kuona kazi ya Mungu inaenda. Unakoma wapi? Akiona una kipawa ndani yako, unakoma wapi? Sina ukumbi, sina speaker, sina supporters. Unakwama wapi? Nataka hela shilingi ngapi uanze? Milioni 10. Hii hapa, amepotea. Anafaidikaje? Usitaki kujua. Yeye ni eneo lake, ni watcher kwenye eneo la uchumi. Kazi yake ni kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda. Na tukikosa ma watchers kwenye ufalme wa Mungu, tutawalisha vitu vya ajabu, kwa sababu tutapewa na makahaba. Makahaba watasapoti injili, tutakuwa wazito kukemea uzinzi. Mimi siwezi kuwa na ujasiri kuja kukemea uzinzi wakati aliyenipa suti niliyovaa ni kahaba. Wewe Mkristo ambaye umeokoka umeshindwa kunipa suti, na mimi sio mfanya biashara. So nimetoka huko nilikotoka, suti niliyovaa nimepewa na nani? Na kahaba ndio amenivalisha. Nimemuombea mambo yake yaende, sijui ni mambo gani, sijui ni wateja wamepungua, nimemuombea amefanikiwa, analeta. Baba nashukuru Mungu akubariki sana. Amenipa suti, suti ambayo amehongwa. Alafu mimi nimeivaa niko madhabahuni hapa natiririsha upako. Ufikirie kwamba eti nitatirisha utukufu wa Mungu. Never. Nitaongea experience. Sio kama unaelewa vizuri. So tukikosa watu wenye fedha kwenye ufalme wa Mungu, msitegemee maajabu kwenye injili zetu, kwa sababu maajabu yatatokea wapi? Mike amenunua kahaba, kiatu kahaba, suti mlevi amenunua. Kama ni ukumbi wamelipia watu ambao wanafanya biashara haramu huko nje, tumewaombea mambo yao yakaenda, akaleta sadaka. So sadaka umeweka kwenye madhabahu, lakini sadaka ambayo imetoka kwenye uovu. Alafu nataka muone maajabu yanatiririka huko. Hakuna. Hii ni kwa sababu kuna watchers wamelala, wamesema wajibu wao. Kuna Mkristo lina millions of money, lakini haliwezi kusupport kazi ya Mungu. Ila mwambie kuna mtumishi fulani ambaye ajabu ajabu yuko tayari kuweka hata mahela. Siku moja nimekaa kwenye hoteli moja hivi, jamani ananiambia sasa hivi nimetoka kutuma milioni 100 kwa mtumishi fulani. Kwa mtumishi sasa, mimi mara mwisho kusikia akisema kama hujaokoka njoo mbele uokoke, sijawahi. Yaani hiyo mara ya mwisho sijawahi kusikia. Yeye kazi yake ni moja tu, njoo ushaini. Lakini jamaa ametoa milioni 100 ya kusupport na hataki hata kupiga simu, hataki hata kuonana naye. Unajua huyu jamaa ni nani? Ni watcher. Hapigi simu kwa mtumishi, hamwambii. Sio kama wewe ukituma 10,000 unapiga simu, mtumishi umeipata 10,000. Jamaa ametuma milioni 100, hapigi hata simu kuuliza imefika. Sio kama unaelewa vizuri. Lakini tuko sisi Wakristo wa leo ambao unatuma 20,000 kwenye simu ya mtumishi, unapiga na simu, Bwana Yesu asifiwe, nataka nihakikishe ni Nabii Dennis au ni msaidizi wake. Wewe kazi yako si ni kusupport injili? Ndio. Namba umeona kwa nani? Kwa Nabii Dennis. Tuma, potea. Acha kazi ya Mungu iendelee. Kwa nini unapiga simu? Yaani kwa sababu nataka kujua hivi sijapigwa kweli. Lakini kwa jamaa niliwatcha, yani Mungu amemwita kwenye hilo eneo, anajua hii namba ya nani? Ya mtumishi fulani. Nikituma ile inaniandikia nani? Mwakambinda Shogododo, ndio huyo huyo. Hallelujah. So watchers kwenye eneo la uchumi ni muhimu ndani ya kanisa, kwa sababu hawa wanahakikisha kila kitu ndani ya kanisa wanakisimamia wao. Sasa hivi katika hali ya kawaida fedha ya injili imepewa na mtakatifu. Naogopaje kukemea ushoga? Naogopaje kukemea uzinzi na uasherati? Naogopaje kukemea madawa ya kulevya? Siwezi kuogopa, lakini nimepewa fedha na mwanasiasa. Ndio amenipa fedha na mwanasiasa. Mtumishi, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema sana. Amenipa milioni 100 hizi hapa. Nimeziwekeza kwenye injili. Nimesikia huyu mwanasiasa alinipa hela anafanya ujinga. Napata ujasiri wa kumkemea. Bati za kwake, mic ya kwake, tiles za kwake, madhabahu amenunua yeye, urembo kanisa ni yeye. Huo ujasiri wa kukemea unapata wapi? Sio kama unaelewa. Paulo anaomba anasema Tuombeeni tupate ujasiri wa kuinena kweli. Kuinena kweli kunahitaji ujasiri. Najua huwezi kunielewa kwa sababu ya utofauti wa mazingira tunayoishi rohoni, lakini wa rohoni wananielewa. Narudia tena, watchers ni watu ambao hawawezi kuona maovu wakanyamaza, lakini at the same time watchers kwenye upande wa uchumi hawawezi kuona uhitaji wakanyamaza. Yuko tayari akapambane akisha huo uhitaji anauondoa. Kazi yao kubwa hii ni kuhakikisha kila kitu kwenye ufalme wa Mungu kinaenda vizuri. Okay. Kuna wengine wanaitwa watchers, kazi yao ni moja tu, kuwaombea watumishi wa Mungu. Sehemu ya pili, mtu wa tatu ambaye ni watchers. Kuna watchers wale wa kukemea maovu, kazi yao ni kunusa hatari na kusema. Watchers aina ya kwanza. Watchers aina ya pili, ma watchers ya kwenye eneo la uchumi, kuhakikisha huduma inaenda vizuri, mtumishi hakwami popote, kanisa halikwami popote. Lakini kuna watch aina ya tatu, hawa ambao kazi yao kubwa ni moja, ni kufanyaje? Kuombea watumishi wa Mungu. Sio lazima ujiulize huko kwenye aina ipi ya watcher. Yeye huyu kazi yake ni moja tu, akuombee, na hata kupigia simu kuombea mtumishi na kuombea. Yeye anakuombea bila wewe kujua, anafunga na kuomba countless days, countless days. Siku ambazo zina idadi, anakuombea tu. Hahitaji kupigia simu, mtumishi na kuombea, songa mbele. No. So mnaona kuna hii injili kidogo inaenda, kuna watu wanajasiri kukemea uzinzi, uasherati, uovu, wanapata nafasi kidogo ya kukemea. Ni kwa sababu kuna watu ambao hawako sehemu yenyewe mliopo. Kuna sehemu wako. Siku akiondoka sehemu walioko, na nyinyi mlioko hapa hamtakuwepo mliko. Najua hujanielewa, narudia. Hii injili nyepesi kidogo unayoiona, watu wanasimama kwa ujasiri na kukemea uovu, ni kwa sababu kuna watu kadhaa ambao bado wamesimama kuombea watumishi. Hii injili kidogo unayoiona hii ya watu kuhubiri kweli ya Mungu, sio kwa sababu ya uhubiri walionao, sio kwa sababu ya upako walionao. Hii injili unayoiona leo, kuna watu wana uwezo wa kusimama na kusema haki katika nchi ni muhimu. Watu wanaosimama na kusema uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, uovu hautafanya mtu aende mbinguni. Ni kwa sababu ya watu wachache ambao wamejifungia mahali wakiombea watumishi. Narudia, siku hawa ambao leo hawapo madhabahuni, wako kwenye maeneo yao ya sirini. Wakitoka sirini wakija hapa, sisi tulioko hapa hatutakuwepo kwa sababu tutafanana na wao. So mimi nasimama hapa naongea na wewe, kuna mtu sehemu sijui ni mwanamke au ni mwanamume sijui, anaombea watumishi. Anaweza asitaje jina langu, lakini anasema Baba, katika jina la Yesu, kwenye taifa la Tanzania, Mungu jisazie watumishi ambao watainena kweli yako. Hahitaji hata kunijua mimi ni nani, yeye anaombea tu watumishi. So nikitaka kupinda kidogo hivi, maombi yake kule anasimama, najikuta nasema no, nanyosha. Nilikuwa namwambia Sherehe siku moja, utumishi ni gharama, naweza nikaja hapa nasema uzinzi ni dhambi, kumbe najiongea mimi mwenyewe, ila nyinyi hamtajua kwa nini nasukuma huku ndani kutubia dhambi yangu. Sasa naitubia siri, naona haitoshi, nakuja kuikemea na hapa, kumbe najipiga mimi mwenyewe au najiponya mimi mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Kuna watu huko wanaomba, Bwana, kama kuna kirusi chochote kimeingia ndani ya kanisa kinachotafuna nguvu yako ndani ya kanisa, na kiondoa katika jina la Yesu. So maombi yao ya sirini yanatufanya sisi tuweze kusonga mbele kwa ujasiri, kusonga mbele kwa ujasiri. Hawa hawahitaji maiki, hawahitaji madhabahu, hawahitaji sadaka. Kuna sehemu hapo anajua ratiba zake vizuri, nimtaje mtumishi saa ngapi. Na kuna wale ambao ni wazuri zaidi, wale ambao wanakujua jina lako. So akisimama anasema Baba, katika jina la Yesu namleta Prophet Dennis. Wakati Prophet Dennis anawindwa sehemu, kuna mtego unamwinda pale mbele, kuna skendo iko pale mbele. Na Dennis hana time, anaishi maisha yake tu, anachojua ni kusoma neno la Mungu aje afundishe. Kumbe kuna mtego uko pale mbele. Kuna mwanamke yuko sehemu ambao ni kiteto ndani ndani, sipajui, amepiga magoti, Baba, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako Bwana. Amechukua simu yake ameniweka pale. Huyo ni nani? Ni watcher. Kazi yake ni kuombea tu watumishi wasiumbe. So nimesema hivi, tupo hapa tulipo leo kwa sababu ya watu ambao hawako hapa tulipo sisi. Siku akitoka waaliko wakija hapa, sisi tulioko hapa tutakuwa hatupo na sisi hatuna maana, kwa sababu wote tunakuwa ni wazinzi. Ndio maana kuna makanisa ambayo mchungaji mzinzi, washirika wazinzi, mchungaji mlevi, washirika walevi. Mambo ni hovyo hovyo, hakuna neema. Unamtuhumuje huyu kama ni mzinzi wakati ni mzinzi? Sio kama unaelewa? Watcher kwenye eneo la uchumi, watcher kwenye eneo la kukemea maovu, watcher kwenye eneo la kuombea watumishi. Wewe ni nani? Wewe umeitwa kuwa nani? Tupo vizuri sana kwenye kuwasimanga watumishi wa Mungu kuliko kuwaombea. Leo hii ukisikia Nabii Dennis amenaswa mahali na uzinzi, tutashangilia kweli kweli.
Mimi nilijua tu kijana mdogo hawezi kwenda mbali na Mungu. Bado kijana mdogo yule, tamaa bado lazima itamsumbua tu. Mimi nilikuwa najua hii mbio sio ya kawaida, kuna sehemu lazima atakwama. Lakini wangapi wanaosema kutuombea? Wangapi? Mawatchers wamelala, hawana time ya kutuombea tena, wenyewe wamechoka, kwa sababu kanisa ni kama limetekwa hivi, mambo yanaendelea ni ya kawaida tu dunia mpaka kanisani, na sisi tuko busy tunatafuta trending. Na ndio mafundisho yetu ni ili umridhishe mwanamke, mwanaume mvalie hivi. Tunafundishia wapi? Kanisani, mahali ambapo msalaba ndio injili inatakiwa. Tuko busy kufundishana mvalie hivi, mvalie hivi, asubuhi akiamka jipitishe kabla hajaenda kazini, na watu wa makofi. Tokea pale useme watu wa Mungu, nimekuja kuwaeleza habari za Yesu. Yesu anahitaji tu watakatifu. Watu wote wanakushangaa namna hii. Hey, utakatifu tena sahihi? Wakati mimi na danga langu hapa naliweka mjini, kodi ya nyumba ndo nalipa, unaniambiaje mambo ya utakatifu? Lakini badilisha twist kidogo, mwambie kuna nguo mpya imetoka, ukimvalia hawezi kukusahau. Watu wanashangilia balaa. Kwani unadhani madhabahu zinajaza kwa sababu gani? Furaha, faraja, kutiwa moyo. Hakuna injili yenye uzito tena, injili ya utukufu hakuna, kwa sababu mawatchers wamelala. Nani hapa anafunga na kuomba kwa ajili ya prophet kwamba mimi nimejitoa tu, sina 50,000 kutumia prophet kwenye injili, lakini mimi natoa siku 3 katika wiki namtaja tu? Nani? Hakuna. Nazungumzia ni jukumu lako umejipa, ni wajibu wa kwako, ndio mwito wako. Hiyo ni kazi, anaitwa watcher. Yaani wewe hahitaji hata umuone wala hata kuambii. Yeye yuko busy somewhere, hakupigia hata simu katika wiki na siku zake 3, ni kukutaja tu wewe. Lakini kesho taarifa habari itoke, yule nabii ajiitaye Nabii Dennis Tanzania anaswa na mrembo maeneo ya Sinza. Yule Nabii Dennis Tanzania aliyejizolea umaarufu karibuni kwa habari ya kukemea uovu na kutetea haki, anaswa maeneo ya Sinza akiwa na kishori. Hiyo habari itauza haitauza? Ita trend, ita trend. Lakini clip za kuhubiri injili unaona zina trend, hazi trend. Kwa nini? Mawatchers wamelala. Mawatchers wamelala. So kuna mawatchers ambao wamesahau wajibu wao na wenyewe wamejiunga na watu wa kuhukumu, wanahukumu wakati wao walipaswa kuomba. Mimi ni mwanadamu, pamoja kwamba na roho ya Mungu ndani yangu, lakini mwanadamu naweza nikajaribika mahali, nikajaribiwa. Nani anayesimama kuniombea basi? Juzi nilifundisha ni nani atasimama na wewe wakati sasa kabla matatizo hayajaja, nani anayesimama na mimi as a watcher? Tunahitaji watu kama kina Epafra, mtu ambaye kanisa lake mwenyewe alimtambui. Labda nikusomee